Mtazamaji wa ZTV, natumai ubuheri wa afya kabisa, na nikushukuru kwa kuendelea kuichagua ZTV kila siku. Sasa kwenye upande wa entertainment, msanii kutoka lebo ya WCB Wasafi ambaye ametambulishwa hivi karibuni, D Voice. Bwana D Voice ameweza kuachia video yake ya kwanza kabisa kwenye albamu yake ya The Swahili Kid, albamu ambayo ina jumla ya ngoma 10, na katika albamu hiyo ngoma ambayo ameweza kuiachia video yake ni ngoma aliyoimba na Zuchu inayoitwa Bam Bam. Ni track namba 3 kwenye albamu yake ya The Swahili Kid. Toka hapo nyuma waliweza kutangaza kwamba ngoma hii itaweza kutoka leo majira ya saa 4 asubuhi, na kama ilivyokuwa ada Wasafi huaga hawanaga jambo dogo, hivyo ilivyotimu tu majira ya saa 4 asubuhi wakaweza kuiachia video hii, na hivi sasa inapatikana kwenye YouTube channel ya msanii D Voice, ambapo hivi karibuni pia ameweza kuhit sana kwa kuweza kufikisha idadi ya subscribers 100,000 kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube. Video ni video fulani hivi iliyotulia sana ambayo imesimamiwa na director Folex. Folex amekuwa akifanya kazi nyingi zaidi za Wasafi, sio tu D Voice, hata kumfanyia kazi Diamond Platnumz kwenye video ya Achi aliweza kushuti Folex na video nyingine nyingi, huku pia akisifika kwa kuweza kuandaa sini ya bei nafuu, kwa sababu Diamond aliwahi kuzungumza kwamba Folex unaweza kumpa 200,000 na akakuandalia sini nzuri tu na video ikaonekana kubwa, tofauti na ambavyo wasanii wengine wamekuwa wakiwatumia madirekta wengine. Sasa Folex kwenye video hii bwana ameweza kufanya ubunifu mkubwa wa hali ya juu, kwa sababu kuna seti ambazo amezitumia ambazo hazijawahi kuonekana katika video nyingi, na moja ya seti hiyo ni seti ya magodoro katika video ambayo imeonekana hapa, ambapo Zuchu yupo kwenye magodoro akiwa juu, magodoro ambayo ni ya kuuzwa yale yenye inchi 6 kwa 5, inchi 4 kwa 6. Lakini vile vile kuna seti ambayo wapo kwenye swimming pool kukiwa na madansa wengi sana, na moja ya dansa maarufu ambaye ni Setif Baby ameonekana kwenye video hii akiwa na Zuchu pamoja na dancers wengine wakiwa wanacheza. Lakini pia kuna seti fulani ambayo Zuchu pia amekuwa akiitumia hata kwenye ngoma yake ya Kwikwi, hata Diamond pia kwenye ngoma ya Tetema akiwa na Rayvanny wameweza kuitumia wakiwa na maoverall fulani hivi mavazi, wakiwa wanaenjoy muziki mzuri zaidi wakiweza kuruka mabreka. Lakini hiki ni kitu kikubwa sana ambacho D Voice amekuja nacho kwenye tasnia hii ya muziki, kwa sababu moja ya video nzuri sana ameweza kuifanya ni hii ya Bam Bam, na kuna seti mbalimbali ambazo zinaonekana hapa za kuvutia kwenye video hii, huku Zuchu naye akiwa hajamwangusha D Voice akiweza kuimba na kucheza vizuri zaidi, na seti ambazo zimeonekana hapa zimekuwa zikivutia zaidi, ambapo hivi sasa tayari na zaidi ya watazamaji 20,000 kupitia kwenye akaunti ya YouTube ya D Voice Jini. Familia ya WCB Wasafi, watu wengi ambao wanafanya kazi Wasafi pamoja na watu wengine wameanza kuposti video hii na kuweza kushare sehemu mbalimbali, ambapo kama kawaida Wasafi kama ambavyo huaga hawanaga jambo dogo, wameweza kuiachia video hii mapema kabisa na kuanza kufanya branding ya video hii kupitia sehemu mbalimbali. Lakini ukiachana hivyo, D Voice mwenyewe kwenye video hii ametisha sana na amekuwa kama simba la masimba Dangote, yani Diamond Platnumz, mivimbo fulani hivi, tambo nyingi zaidi kwenye video, ameonekana akiwa katika mikato ya kijanja zaidi. Sasa hii ni video ya kwanza kwenye albamu ya D Voice na video nyingine zinazidi kuja, na sisi kama ZTV tuko hapa kukuletea taarifa zote muhimu juu ya entertainment na masuala mazima ya burudani. Sasa ni kuombe mtazamaji, kwa taarifa nyingine nyingi zaidi basi usiache kutufuatilia na kusalia nasi kila siku, lakini cha muhimu kabisa ni kuweza kutusubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Na hii ni ZTV.